Karibu mpenzi mtazamaji, leo nimekuletea somo la nyota yako, utarajie nini kwa mwaka 2025. Awali ya yote ni kuombe usubscribe chaneli hii na ulike na kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati tunapopakia. Karibu katika somo la leo. Watu wenye nyota ya Simba ni watu waliozaliwa Julai 23 na Agosti 22. Mwaka wa 2025 anatarajiwa kukutana na mabadiliko makubwa, faida na changamoto katika maeneo ya mapenzi, biashara, kazi, afya na ushirikiano. Hii hapa ni tathmini ya mwaka huu kwa Simba. Tuanze na mapenzi. Mwaka wa 2025 utaonekana kuwa na mabadiliko ya furaha na msisimko kwa Simba katika masuala ya mapenzi. Wale walioko kwenye uhusiano wa kimapenzi wataweza kuimarisha na kufufua upendo wao kwa kuwekeza muda na juhudi katika uhusiano. Wale ambao wako single wanaweza kukutana na wapenzi wapya na kuna uwezekano mkubwa wa kujenga uhusiano wa kimapenzi wenye mafanikio na furaha. Simba kutokana na asili yake ya moto, kuna hatari ya kuwa na mfadhaiko wa kihisia au mivutano kutokana na tamaa ya kudhibiti kila kitu katika uhusiano. Ikiwa watashindwa kuzingatia mawasiliano mazuri na kujali hisia za wenza wao, hili linaweza kuleta migogoro au kutoelewana. Ni muhimu kwa Simba kuwa na subira na kuelewa kwamba mapenzi yanahitaji mabadiliko na ushirikiano. Tuangazie biashara na kazi. Mwaka wa 2025 unaleta fursa nyingi kwa Simba katika masuala ya biashara na kazi. Simba ni mjasiriamali mwenye juhudi na kipaji cha asili cha kuongoza, na mwaka huu unaweza kuwa na mafanikio makubwa katika biashara kama vile kupata wateja wapya, kuanzisha miradi mipya au kupandishwa cheo kazini. Mwaka huu Simba wanapewa nafasi ya kuonyesha uwezo wao mkubwa katika uongozi, ubunifu na maamuzi ya kibiashara. Changamoto zinazoweza kujitokeza ni kutumia nguvu nyingi na kuwa na matakwa ya kudhibiti kila kitu peke yao, jambo ambalo linaweza kuleta mivutano na ugumu katika kushirikiana na wenzao. Simba anapaswa kuwa na ushirikiano na kuwa wazi kwa mawazo ya wengine ili kuepuka migogoro kazini na kuboresha ufanisi. Magonjwa ya nyota hii. Magonjwa ya kawaida kwa Simba yanahusiana na mifumo ya moyo na mgongo. Simba kutokana na tabia ya kuwa na shauku na nguvu nyingi, anaweza kukutana na matatizo kama maumivu ya mgongo, matatizo ya mzunguko wa damu au shinikizo la damu. Pia msongo wa mawazo kutokana na kazi nyingi na majukumu ya kifamilia yanaweza kusababisha matatizo ya kifua au kichwa. Ni muhimu kwa Simba kujitunza na kutafuta njia za kupunguza msongo wa mawazo kama vile kufanya mazoezi, kupumzika vizuri na kutumia muda kujitunza. Rangi ya bahati. Rangi ya bahati ya Simba ni dhahabu, njano na orange. Rangi hizi zinaonyesha nguvu, ujasiri, furaha na ustawi. Dhahabu ikiwakilisha utajiri na mafanikio, wakati njano inasisitiza furaha na orange ni rangi ya nguvu na msisimko. Simba anapaswa kutumia rangi hizi ili kuvuta nishati chanya na kufikia mafanikio mwaka 2025. Namba ya bahati. Namba ya bahati ya Simba ni nambari 1. Namba hii inahusiana na uongozi, mafanikio na uhuru. Simba atafanikiwa zaidi katika mwaka 2025 kwa kujiamini, kuonyesha uongozi wa kipekee na kufanya maamuzi yenye ujasiri. Mafusho ya bahati. Mafusho bora kwa Simba ni manukato ya mti ya sandalwood, vanilla au lavender. Manukato haya yatasaidia kutoa nishati ya amani, kujitunza na kuleta utulivu wa kihisia ambao ni muhimu kwa Simba ili kuweza kushinda changamoto zinazoweza kujitokeza. Je, ushirikiane na nani? Punda na mshale ni nyota zinazokubaliana vyema na Simba kwa sababu zote asili yake ni moto. Hizi ni nyota ambazo zinashirikiana vizuri na Simba na wana uwezo wa kuleta nishati chanya au ushawishi na mafanikio katika biashara na mapenzi. Wanaweza kuwa wapenzi bora au washirika bora katika kazi na biashara. Mapacha na mizani pia ni nyota zinazokubaliana na Simba hasa katika maeneo ya mawasiliano na usawa katika uhusiano wa kimapenzi na kazi. Simba na mizani wanaweza kuwa na ushirikiano mzuri katika masuala ya kijamii na biashara. Ng'ombe na nge, ingawa wanaweza kuwa na mivutano na Simba kutokana na tofauti za tabia, bado wanaweza kutoa changamoto zinazosaidia Simba kukua katika maisha ya kifamilia na kazi, ikiwa kutakuwa na maelewano na uelewa wa kina. Asili ya nyota hii. Simba ni nyota yenye asili ya moto na inahusiana na uongozi ujao wa kifahari na ujao wa kijamii. Simba ni mtu mwenye nguvu, mjasiriamali na mwenye asili ya kupenda kuonyesha mafanikio yake kwa wengine. Ana kipaji cha kipekee cha kuhamasisha na kutoa motisha kwa wengine. Hata hivyo, wanaweza kuwa na changamoto ya kutaka kuwa katikati ya umakini kila wakati, na inaweza kuwa vigumu kwao kutuliza shauku zao. Kwa ujumla, mwaka wa 2025 utaonekana kuwa na fursa nyingi kwa Simba, hasa katika maeneo ya kazi, biashara na mapenzi. Simba atapata mafanikio makubwa kwa kutumia uongozi wao, ubunifu na nguvu ya kujitolea. Hata hivyo, itakuwa muhimu kwao kuwa na ushirikiano na kuepuka kuwa na mivutano isiyo ya lazima ili kufikia mafanikio endelevu. Asante kwa kutazama video hii na kwa kunipa muda wako, na imani umefurahia na umejifunza na kufaidika na video hii. Basi nikusihi usikose kusubscribe na kukomenti kisha kugusa alama ya kengele ili kupata video zetu kila wakati. Mimi sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Bye bye.